Naitwa Elizabeth Ngede, founder wa Dodoma Gala. Dodoma Gala ni platform ambayo inafanya shughuli mbalimbali za kijamii, mfano kuendeleza au kuhamasisha mabadiliko ya fikra chanya katika kuongeza thamani ya biashara, katika kusaidia masuala ya afya ya akili, lakini pia kuhamasisha malezi na makuzi bora. Leo tumekuwa na maadhimisho ya miaka 5 ya Dodoma Gala, ambayo pamoja na hilo tumekuwa na uzinduzi wa kitabu cha mmoja wa washiriki wetu wa Dodoma Gala, Dada Penina, ambaye ameandika kwa lengo la kutambua taasisi na wadau mbalimbali ambao wanashiriki katika kuhamasisha fursa za kiuchumi na usawa kwa jamii. Mimi ni mmiliki pia wa Emaoko Works, kampuni ambayo inajishughulisha na kazi za mikono, hususan kutengeneza vibanio vya kina mama, kupamba champagne, lakini vile vile kutengeneza mapambo ya nyumba. Kupitia hizo shughuli tulizokuwa tukizifanya, tulikuwa tukitoa pia elimu au ushauri kupitia masuala mbalimbali ya kijamii. Ndipo tuliposhauriwa kwamba kazi za mikono na utoaji wa elimu tuweze kuweka ziwe za kujitegemea. Ndipo ikazaliwa jukwaa la Dodoma Gala ambalo lenyewe ni jukwaa linalotoa au hamasa mbalimbali. Tuna Dodoma Business Forum ambayo huwa tunaitumia kutoa elimu za kibiashara. Tuna session nyingine inayoitwa Self Love ambayo yenyewe inahamasisha mabadiliko chanya ya fikra, lakini vile vile kuhamasisha masuala ya afya ya akili. Hiyo inaitwa Self Love. Na Dodoma Women Gala ambayo yenyewe huwa tunakutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayowakabili akina mama, ikiwa ni pamoja na swala la ukatili wa kijinsia.
Okay, wakati unaanza na sasa hivi utofauti upo ni mkubwa sana. Nini changamoto ambayo ulizokutana nazo wakati unaanza na sasa hivi ambao unasema tumeshavuka huko?
Kati ya changamoto ambazo nimekutana nazo ni kwenye hasa swala zima la mtazamo. Unajua, unapozungumzia mabadiliko lazima ukutane na mtu ambaye anatamani kweli kubadilika, lakini unakuwa na ajenda, wapokeaji wanakuwa ni wachache, inakuwa ni changamoto. Lakini vile vile swala la rasilimali, unatamani kufanya jambo kubwa, hauna rasilimali kubwa, hivyo inapelekea ufanye swala au ufanye jambo kwa udogo. Swala lingine naweza kuzungumzia ni namna gani jamii inakupokea katika uwasilishaji wa mada au ajenda mbalimbali. Kwa hiyo kwa sasa hivi mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza mzungumzaji sio mimi mwenyewe, huwa natumia wataalamu waweze kuzungumza kutokana na ajenda zilizopo. Lakini vile vile watu wameamini kazi tunazozifanya, mfano katika kuwezesha wengine waweze kuinuka. Vile mtu anavyoona kwamba kuna mwingine amefanya hiki akainuka, na yeye anaweza kushawishika. Lakini kuna wengine ambao pia wamepata changamoto zinazohusiana na masuala ya kisheria, wameweza kusaidika kupitia network hii tulionayo, kwa sababu members wa Dodoma Gala wana taaluma mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kutumia taaluma za watu mbalimbali ili kuweza kukwamuana au kuweza kuinuana. Kwa hiyo ninaweza nikasema sasa hivi mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Na mwanzo tunapoanza masuala haya ya kukutanisha wanawake au events yalikuwa na mtazamo tofauti. Wengi wanajua mkienda kukutana mnafundishana mambo ya ajabu, lakini imekuwa tofauti kwa sababu sisi msimamo wetu umekuwa ni namna ya kubadilisha fikra na kuwezesha mtu kuwa na mtazamo chanya. Unakuwaje na mtazamo chanya unapopitia changamoto? Unakuwaje na mtazamo chanya unapoona kwamba biashara yako haiendi na unahitaji kuvuka mbele? Kwa hiyo haya ni kati ya mambo ambayo pia yametupa credit na kuweza kufika hapa tulipo. Tulianza na sessions za watu 10, watu 5, lakini sasa hivi tunaendesha sessions zikiwa na watu 300, watu 200. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni mabadiliko makubwa sana.
Uwezeshwaji labda wa vijana, ushirikishwaji wa vijana kwenye hilo.
Ushirikishwaji? Yes, vijana wameweza kushiriki kwa namna mbalimbali, kwa sababu session hizi tunazoziandaa hazijalenga kwamba ni umri fulani. Ni kwa kijana yoyote kuanzia miaka 18 na kuendelea hata kina mama watu wazima. Ndio maana kama ukiingia ndani ya ukumbi unakuta kuna rika tofauti tofauti, kwa sababu kuna ajenda ambazo tunazizungumza ni zile zinakata cross tunasema. Lakini inapofikia hatua ambayo ni vijana peke yake wanahitajika, huwa kuna ajenda ambazo tunazieleza kabisa kwamba hili linahitaji vijana. Mfano kama labda inahitaji Vijana viongozi wa biashara chini labda ya miaka 35. Kwa hiyo tunawashirikisha katika nyanja mbalimbali, lakini pia tunashirikiana na taasisi mbalimbali zinazohusika na hizo ajenda ambazo tunazifanya. Kwa mfano katika masuala ya kifedha tunahusiana na taasisi zinazohusiana na masuala ya kifedha, taasisi binafsi, ofisi za maendeleo ya jamii, ndivyo ambavyo tumekuwa tukifanya kazi.
Labda kujiunga, labda kwa utaratibu wa kuingia kwenye Dodoma Gala ukoje labda?
Yeyote anayetamani kujiunga na Dodoma Gala, tuna platform ambayo yenyewe iko huru kabisa. Sasa hivi ina wanachama 700 ambao tunaendesha kwa njia ya WhatsApp. Lakini kuwa wamiliki wa au tuseme wadau halisi wa Dodoma Gala kuna utaratibu wake, kwa sababu hivi sasa Dodoma Gala ni Dodoma Gala Group inaendeshwa na wadau 7. Lakini kwa Dodoma Gala as a platform iko huru kabisa kwa yeyote anayetaka kujiunga, anaweza akajiunga nasi kwa 0755 21 90 22, au anaweza akaangalia Instagram page yetu na kufanya mawasiliano, inaitwa Dodoma Gala.
Kwa kumalizia, tumeona washiriki wengi ni wanawake kwenye hii Dodoma Gala. Vipi upande wa wanaume kushiriki kwenye Dodoma Gala?
TUNATAMANI sana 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 tuweze kupata ongezeko la wanaume kwenye hii platform ya Dodoma Gala. Changamoto iliyojitokeza kama nilivyosema hapo awali ni mapokeo. Inapoitishwa labda kongamano fulani, kuna hisia kwamba hili ni la wanawake tu, lakini kumbe kuna ajenda ambazo ni za wote, wanawake kwa wanaume. Kwa sisi kwa upande wa Dodoma Gala tumeweza kutenganisha, kuna shughuli ambazo tunawaalika wote, wanawake na wanaume, kama ilivyo event ya leo. Lakini tuna event ambayo kama tukisema Dodoma Women Gala, ina maana hiyo inawahusu wanawake. Yeah.